Anayepanga Jalali, hali yangu na ijali, hata kama sina mali, Mola wangu habagui. Anayepanga Jalali, hali yangu na ijali, hata kama.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV2, karibu. Jina langu ni Isa Nguchuke na kipindi hewani ni Mwanzo Mpya. Nipo na mtaalamu Shekhe Ali Kibabu ambaye tupo naye katika kuchambua safari ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka Maka kuja katika mji wa Madinatul Munawwara na mazingatio ambayo yanapatikana katika safari hii. Kwa kifupi tunasema hijra ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na kipindi hiki cha mwisho kabisa ambacho ndo kitafunga mfululizo wa kipindi cha mwanzo mpya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam au mwanzo mpya na mazingatio ya hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na chenyewe pia tunapenda kukipa headline au kichwa cha habari ambacho pia kitakuwa kinasema mwanzo mpya. Shekhe, karibu katika kipindi cha mwanzo mpya. Tumejadili mambo mengi sana tangia mwanzo. Tumezungumzia safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, changamoto alizozipata, athari ya uongozi na faida kama kiongozi, lakini pia wanasema kuguswa au kuwiwa katika mambo ambayo yanamhusu Allah subhanahu wa ta'ala. Yote hayo tumeyazungumza kwa urefu zaidi. Tukiwa tunamalizia katika kipindi hiki cha mwisho, mwanzo mpya ambao Muislamu anatakiwa awe nao au aufanye kwa munasibu wa hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni maana gani ambayo tunaweza tukaipata?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kama alivyosema ndugu yangu kwamba ni kipindi chetu cha mwisho kwa katika programu hii ya Hijra cha kufungia, na mara nyingi tunapofunga tunakuwa na kama maazimio au tunakuwa tunatokaje sasa baada ya kuzungumza mambo yote yale ambayo tumeyazungumza na faida zinazopatikana katika hijra. Sasa tuwe kweli na mwanzo mpya. Mtume sallallahu alaihi wasallama wakati anatoka Maka kuja Madina akishaandaa baadhi ya mikakati yake mingi na mpaka amefika, akaandaa tuseme ni kama vitendea kazi. Nikisema vitendea kazi kwa maana resources ambazo zipo, mfano msikiti, lakini pia aliandaa resource personnel kwa maana watu, kwa maana wale watu ambao walikuwa wanagombana gombana akawaweka pamoja kutengeneza nguvu zao.
Sahihi.
Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam aliandaa kama wathaiq, kwa maana kwamba hivi sasa tunaweza kusema sera au miongozo ambayo kwamba watu wataishi vipi, watataamali vipi.
Sawa.
Sisi leo tulipo kwa sasa hivi vitu vingi ambavyo tunavyo ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema tuviandae, mfano msikiti. Lakini sasa msikiti bado haujakuwa na athari zake ambao Mtume aliuandaa. Msikiti unatakiwa uwe na athari za jumla, kwa maana kwamba ibada ni kitu ambacho kiko, yani ile concept ya ibada ni kitu ambacho ni kipana. Ibada sio kuswali tu na yani kuswali na kuondoka. Ibada kwa maana kwamba msikiti ufikie yale malengo yake, tutoke sasa tuwe na mtazamo mpya wa msikiti. Lakini pia tunapokwenda katika sehemu zetu za kazi, tunafanya kazi katika mitazamo gani? Tunafanya kazi kwa maana kwamba ndani yake, kwa maana lazima tuwe na murakaba wa Mwenyezi Mungu. Tusifanye kazi kwa maana kwamba labda tu mwajiri anatuambia tu tufanye kazi kwa maana tunaangalia yupo au hayupo. Je, tunatekeleza vipi majukumu yetu? Kwa hiyo hijra hii tuandaliwe kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoandaa wale masahaba, al-istikhlafu fil ardh. Tuje tuitawale ardhi, tuje tuiongoze ardhi, tuje tuisimamishe ardhi. Wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilu salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna ya'budunani la yushrikuna bi shay.
Min qablihim.
Tutawanye amani katika jamii, tuondoe hofu kwa watu wetu. Lakini pia hii istikhlafu kwa maana kwamba kuja kuiongoza hii ardhi, tumeshaambiwa sisi ndio tuje kuiongoza. Tutaiongoza vipi wakati leo tuko nyuma katika masuala mazima ya kiuchumi, tuko nyuma katika masuala mazima ya kielimu? Kwa hiyo mwanzo mpya, tutoke kule katika mazoea, tuingie katika kubadilisha hii jamii. Na laiti Mtume sallallahu alaihi wasallam angekuwa hajaibadilisha jamii, basi Leo huu Uislamu usingetufikia. Mtume alifanya akaibadilisha jamii pamoja na migongano, lazima challenges zitakuwepo.
Sahihi kabisa, sahihi, sahihi.
Mpaka hii leo na challenges zipo nyingi sana. Kwa hiyo sisi tujiandae mwanzo mpya kuitawala hii dunia, kufanya istikhlaf, tuandae, tuutengeneze maisha yetu. Ndio sinaatul hayati. Hatuwezi tukaishi tu namna hiyo, lakini yote haya hayawezi yakaja bila takhtit, bila mipango, bila utekelezaji. Wale watu ambao kwa maana kwamba wanakaa na kuandaa haya mambo waandae kimipango mkakati miaka 10, 15. Mtume hajafanikiwa kwa siku moja. Toka mtume anapewa utume mpaka anaondoka miaka 23.
Mipango.
Mipango anaandaa hapa, anaweka pale, anaweka pale, na watu wanawaandaa. Sisi leo hii tunaandaa, lakini hatuandai vijana.
Sahihi.
Tunaandaa, hatuandai kina mama. Tunajiandaa sisi tu kina baba, wakati kina mama wanatakiwa ndio waandaliwe zaidi, kwa sababu al-ummu madrasa, wafanye kazi kule nyumbani.
Kabisa.
Sasa ikiwa kina mama hawawezi kutoa watoto kama kina Asma binti Abi Bakar, leo kina mama watoto wetu tunawaweka kwa watoto wetu watakao wanaangalia TV, wanaangalia michezo, tunamaki Kituruki, michezo sijui ya nini, michezo gani, hawajajengwa,
Hawapo kule panapotakiwa
hawapo kule. Je, mabadiliko haya, mwanzo huu mpya tutaupata?
tuwezi kupata.
Mwanzo mpya hauji bila kushikamana, bila wote kuwa kitu kimoja na kuwaandaa watu na kusimamia haya majambo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa sio anaandaa tu, lakini alikuwa anasimamia, anaandaa watu, anawatuma, wewe nenda pale, wewe nenda pale, wewe nenda pale. Lakini pia tunapotaka huu mwanzo mpya, haya mabadiliko hayaji, yani hayawi mabadiliko jadhari. Kwa mfano ghafla tupu, au kwamba tu mabadiliko mazima.
Ghafla tu pu.
Leo mazingira yanabadilika. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika Madina, pamoja na yote haya, hajabadilisha watu mavazi yao, hajabadilisha watu ada zao, hajabadilisha watu misimamo yao, isipokuwa ile ambayo ilikuwa inagongana na Uislamu.
Hapo shekhe unamaanisha nini yani?
Kwa mfano, vijana leo labda wana culture fulani ambazo labda wanazo. Wana culture labda za kwenda kucheza mipira, culture hizi ambazo leo tunasema wanachezea simu zao. Umeshaona? Hauwezi ukasema kijana sasa kwa muda wa masaa 24 usiguse simu.
Haiwezekani.
Kwa muda ambao tunao atacheza simu yake.
Lazima watu siku hizi wanasema kijana akiamka asubuhi kitu cha kwanza kushika ni simu kabla ya kwenda kuswali.
Umeshaona? Kwa hiyo mpe tu bwana, hii simu yako unayochezea, chezea katika muda huu, katika mipaka hii, katika malengo haya. Umeshaelewa? Kijana leo atataka kuangalia TV nyumbani, tuseme hivi kwa maana kwamba watoto wasiangalie TV, lakini wawekee katika TV, wawekee channel ambazo ni mbadala. Watoto tayari wanataka kuangalia vikatuni, msiangalie sijui Tom and Jerry, basi wawekee katuni ambazo zinaweza zikawasomesha, zina mvuto kama zile, zina mfaa, zina manufaa.
Zitakuwa zina manufaa kwao.
Kwa hiyo pamoja na mabadiliko, mwanzo mpya, hatuendi mwanzo mpya ambao hauna mashiko. Kila watu wana ada zao, wana takalidi zao, wana culture zao, umeshaona, wana tamaduni zao, umeshaona, wana mazoea yao.
Unamaanisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipohamia katika mji wa Madina, aliwakuta watu wa Madina pale wakiwa wana mambo ambayo wanayafanya. Yeye akajaribu kuyafanya vipi?
Yeye alijaribu kuyaacha yale ambayo hayapingani na Uislamu. Kwa mfano, unafika sehemu kwamba kuna wakubwa wa sehemu fulani ambao wametambulika katika lile eneo. Huwezi ukaenda kuvunja kwamba na hawa watu wenyewe wakigombana wanakwenda pale kwa mzee, umeshaona, wanakutana naye, ndio wanaongea naye, anawasuluhisha, wanaongea naye, wanampa heshima, mambo yanakuwa.
Na mambo yanakuwa
Kwa hiyo huwezi ukavunja vitu kama vile, utaharibu mpaka hawa sasa watakupiga vita.
utaharibu kabisa.
Kwa hiyo lazima tuwe na tadaruji.
Sahihi.
Tunataka kweli mwanzo mpya, lakini mwanzo mpya ambao uwe na hatua ambazo za kufuata. Na kama hatuna hatua, tunataka siku moja tukufanikiwa huo mwanzo mpya, basi hatutofika.
Tuwezi kufika.
Lakini pia tuseme kwa sababu kwamba hatuwezi kufika kwa mara moja basi tuache. Lazima tuandae mikakati ya kuweza kufika. Yaani Waislamu tusikae hii hijra kila siku, yani hijra haiwi siku moja. Hijra inakuwa ni taratibu, lakini kwa malengo ya kufikia. Ipo siku ambayo mtafikia ile hijra. Lakini pia haitofika hijra tukawa tumeikamilisha, kwa sababu kila siku mambo yanabadilika.
Mambo yanabadilika, sahihi.
Unaweza ukasema nikifika mwaka 2030 natakiwa nifike hapa, nikifika hapa nimefaulu. Lakini ukafika mwaka 2030 na ukafika hapa, Lakini dunia imetoka hapa imekwenda sehemu nyingine.
Kabisa Sheikh. Na hapo ndo naweza nikakuuliza hili swala au nikaomba tujadili kwa uchache kabla hatujaenda kwenye historia ya tarehe au kalenda ya Hijiria. Kumekuwa kuna baadhi ya mabadiliko ambayo yanakuwa yanabadilika kutokana na jinsi zama zinavyoenda. Yaani jinsi ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoiacha dini ilivyokuwa, ilikuwa imekamilika, lakini mazingira yalikuwa ni tofauti na sasa hivi. Sasa hivi kidogo mazingira yametofautishwa. Kwa mfano umetuambia kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kipindi kati ya vipindi ambavyo tumevifanya hapo awali kwamba alikuwa yeye ndo anaweka amana. Lakini sasa hivi uwekaji wa amana, uwekaji wa fedha umebadilika, watu wanaenda kuhifadhi pesa benki, wanafanya vipi? Kumekuwa kuna baadhi ya mambo ambayo yakija kwetu, yani wengi au baadhi ya watu wakiingiza ule uharamu wa moja kwa moja bila kutaka kuwaelimisha watu, kwa sababu shekhe, mtu ambaye amekulia Mbeya anaweza kuwa anaitwa Juma, lakini watu waliomzunguka wengi ni kina Joseph, kwa mikoa ya Mbeya, Njombe, wengi ni hivyo. Kwa hiyo ina maana hata ukuaji wake kakuwa ule Uislamu hajaupata kwa ile. Ni vipi utaweza kumkinaisha kumwambia kwamba bwana, benki ni ina njia ambayo unaweza ukawa katika njia ya uhalali na mambo yako yakaenda vizuri? Kwa hili unaweza ukalizungumziaje kwa uchache kabla tujaenda katika historia ya kalenda Hijiria?
Ulimwengu unabadilika, hasa ulimwengu huu wa information, ulimwengu wa teknolojia, wanasema thauratul maalumat na teknolojia. Lazima ulimwengu unabadilika kila siku, na katika kubadilika sheria haijakuwa nyuma hata siku moja. Sheria na misingi yake maalum. Hii misingi mama sheria ndio inapimia. Hakuna kitu kitakachokuja ambacho katika sheria hakijakizungumza au hakina sehemu ya kukipeleka ukakipimia. Yani sheria ina maayiri, sheria ina misingi mikuu ambayo tunasema sisi katika mambo ya kusoma sheria kuna kuhifadhi mali, kuna kuhifadhi dini, kuna kuhifadhi nafsi, kuna kuhifadhi heshima, kuna kuhifadhi akili. Yani sheria iko hapo. Chochote utakachokifanya kitakuja hapa.
Lazima kipite hapo.
Kama sio dini kitakuja kwenye akili, kama sio akili kitakuja kwenye mali, kama sio mali kitakuja kwenye nafsi, kama sio nafsi kitakuja kwenye heshima, kwa maana kwamba mke na mume, watoto na nini, kulinda. Umeshaona? Kwa chochote kitakachokuja katika ulimwengu huu hakitoki katika vitu hivi vitano. Kwa hiyo sheria itakupimia hapa. Je, hili jambo linalofanyika hapa linapelekea kuhifadhi heshima ya mtu? Kwa mfano leo watu wanaoana, wanaume kwa wanaume, au watoto wa kike wanakaa na watoto wa kiume kabla hawajaoana. Nasema sawa, dunia imebadilika, watu wanaweza kukaa hivyo, lakini tunaangalia misingi, linahifadhi heshima za watu? Halihifadhi heshima za watu, linatia aibu tu katika heshima za watu.
Kabisa.
Tunalikataa moja kwa moja.
Sahihi.
Tunasema haya, umesema masuala ya kibenki, masuala ya nini, umeshaona eh? Kama tunapeleka benki, mali yetu inakuwa inahifadhika, inakuwa inazidi, hatumdhulumu mtu, basi tunasema twende benki na vigezo vyetu.
Sahihi.
Umeshaona? Tunasema basi tumeleta kinywaji au tumeleta chakula ambacho kinaongeza nguvu ya mwanadamu. Umeshaona eh? Alafu mtu akishakula chakula kinamuongeza nguvu, lakini akili na kinaondoka, kinamlewesha. Tunasema wewe unaleta nguvu gani wakati akili unaiondoa? Tunaikataa. Kwa hiyo dini kama dini, pamoja na haya mabadiliko yote, maendeleo yote yanayotokea, dini haitoachwa nyuma hata siku moja katika misingi yake.
Sahihi kabisa.
Dini itaendana na misingi ya lile jambo, tutalichukua, tutalipima katika kioo cha dini, kinakwenda nacho. Kama kinaenda nacho, tunaweza kumwambia bwana, hichi mazima hakifai, au hichi rekebisha 1 2 3 ili kiendane na mfumo wa dini.
Misingi hiyo.
Mtume aliwakuta watu wanataamali baadhi ya miamala, akakaa akasema hii inawezekana, hii badilisheni kitu fulani, hii fanyeni hivi. Si hivyo tu, ibada nyingi tu tumezungumza hapa kipindi cha haji. Mtume alikuta watu wanahiji kabla yeye hajafaradhishiwa kuhiji. Walikuwa wanafanya matendo ambayo Mtume alipofika aliwakubalia. Mnafanya hivi kwa nini? Hichi tunafanya kwa sababu basi fanyeni hivi. Kwa mfano alipofika katika mwezi wa Muharram alikuta watu tumesema wanafunga Ashura. Hii kwa nini mnafunga? Akama sisi tunafunga hii kwa sababu bwana, siku hii sisi Mayahudi Musa alifanya nini?
Aliokolewa Allah.
Aliokolewa kwenye matatizo ya Firauni. Ndio siku hii. Sasa sisi na nyinyi nani ambaye uko karibu na Musa?
Nani ana haki?
Nani ana haki hii? Sisi tuna haki na Musa. Kwa na sisi tutafunga kama nyinyi siku ya 10. Lakini tutapishana kidogo.
Na nyie.
Na nyinyi sisi tutafunga na ya 9.
Allahu
Kwa hiyo hakuna kitu ambacho Uislamu unapinga Katika ada za watu, isipokuwa tu kama zile ada zinakuwa zinaharibu misingi mikuu ya dini.
Natamani tungepata kipindi maalum tukalijadili hilo. Mtazamaji wa Africa TV2, nipo na Sheikh Ali Kibabu tukiwa tunazungumzia mwanzo mpya, mazingatio ambayo yanapatikana katika hijra ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jina langu ni Isa Nguchuke, nipo na Sheikh Ali Kibabu. Tuna mapumziko mafupi na tutakaporudi hapa moja kwa moja tutaenda kuelezea mwanzo wa kalenda ya hijra ilikuwaje.
Anayepanga Jalali, hali yangu na ijali, hata kama sina mali, Mola wangu habagui. Anayepanga Jalali, hali yangu na ijali, hata kama
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu katika ngo ya pili ya kipindi cha Mwanzo Mpya. Jina langu ni Isa Nguchuke na nipo na Sheikh Ali Kibabu na tunajaribu kuzungumza yale yote yanayohusiana na hijra ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tumezoea wengi katika sisi tukiwa ukiulizwa leo tarehe ngapi, unasema leo tarehe fulani Februari, leo tarehe ngapi Julai. Sasa na tunafahamu wengi sana tukiulizwa hii tarehe au mwaka huu au kalenda hii ya Gregorian wanasema asili yake ni ipi, wengi wanafahamu, lakini asilimia kubwa ya Waislamu, naweza kuthubutu kusema hivyo, hawafahamu historia ya kalenda ya Hijiria ilivyoanza, ilikuwaje, je, kuna kitu gani kilitokea mpaka ikafikia hatua leo hii sisi tunaweza tukahesabu kwamba leo ni tarehe 1 Muharram, leo sijui ni tarehe 2 Safar, leo labda ni tarehe 11 Dhulhijja. Ilikuwaje mpaka ikafikia hatua hii kalenda ikaasisiwa katika Uislamu na Waislamu wakaweza kuitumia, na je, ina manufaa gani na faida gani kalenda hii ya Hijiria? Sheikh Ali Kibabu ataweza kutuelezea hilo. Sheikh, naam, karibu. Tuanze hapo katika historia ya hii kalenda. Ilianza vipi kalenda? Ilikuwaje mpaka Waislamu wakaanza kuhesabu sasa kwamba leo ni tarehe 1 Hijiria?
Ukiangalia hijra ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilifanyika katika mwezi wa Rabiul Awwal, yani katika miezi ile ya Kiislam, Muharram, Safar, Rabiul Awwal, ambao sisi Muharram huu ambao tupo nao ndio tunaita mfungo 4, Safar mfungo 5, Rabiul Awwal mfungo 6. Huu unajulikana zaidi mfungo 6 huu Rabiul Awwal, kwa sababu ya mambo mengi yanayofanyika hapa.
Rabiul Awwal kwa sababu ya Maulid.
Kwa hiyo Mtume alihama katika mwezi huu wa Rabiul Awwal. Lakini ukiangalia mwezi au mwaka wa Kiislamu unaweza kuhesabika Muharram.
Muharram. Wakati Mtume alihama Rabiul Awwal.
Alihama Rabiul Awwal. Sasa ndani ya mwaka huu huu ndio ulihesabika mwaka.
Okay.
Lakini sasa kwa nini tunaanzia mwezi wa Muharram?
Ambao unaonekana kama wa nyuma.
Hatuanzii kwa nini hatuanzii mwezi wa Rabiul Awwal?
Rabiul Awwal.
Ukiangalia asili yake Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kufariki kulikuwa na utawala wa makhalifa wanne ambao ni Abu Bakar ambao tumemzungumza sana katika kipindi cha Hijra, alafu kuna Umar ibn al-Khattab, kuna Uthman ibn Affan na Ali ibn Abi Talib. Kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam cha Madina aliasisi mambo mengi sana, akafikia kuondoka.
Alaihi wasallam. Sawa.
Alivyofariki, kama ambavyo tulizungumza, palitokea mtafaruku mkubwa sana kwamba Mtume kafariki na kuwaje. Wengine wanasema tusiseme kwamba amefariki. Omar akasema atakasema anafariki, amefariki, mimi nitatembea naye.
Mkata shingo.
Kwa hiyo kukawa na vikao vingi sana. Watu wa Madina wanasema sisi ndo haki kuja kutawala kwa sababu huko ndo kwetu. Watu wa Maka wanasema sisi ndo watu wa Mtume. Kwa hiyo kulikuwa na mambo mengi sana. Ile wanasema unrest kwa kisasa, sema kwamba nchi haijatulia, watu wako kwenye mizozo na huku Mtume ndo amefariki, tunafanyaje?
Kabisa. Watu wako kwenye mizozo. Wanatakiwa wazike.
Wanatakiwa wazike, wanatakiwa watafute kiongozi, wanatakiwa hivi, taharuki.
Yaani taharuki.
Lakini lilipita hili kwa hali ngumu sana. Baadaye wakakubaliana, wakamzika Mtume sallallahu alaihi wasallam, na baada ya mvutano mirefu wakamchagua Abubakari kuwa khalifa.
Khalifa.
Kipindi cha Abubakar wakati yuko khalifa ni kipindi kilikuwa kizito sana, kwa sababu anapokea kijiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye kila kitu kilikuwa kinakuja kwake, anakisema watu wanakikubali.
Sawa.
Mimi nafanyaje? Ndio mtafaruku.
Mimi sio mtume.
Kuna watu wakasema bwana, ukawa ikatoka pale, au sijui wakasema sisi hatufanyi hivi. Yalilipuka mambo mengi sana. Sisi hatulipi zaka, sisi wengine sijui hivi, watu Yakatokea vita vingi sana pale, qitalu ahlu ridda, mani zakati. Kwa hiyo kipindi cha Abubakar ambacho pia alitumia miaka yake hii miwili tu baada ya kufa Mtume, Abubakar alitawala miaka miwili naye akafa nini?
Ni hili tu. Fariki bila.
Akafariki. Baada ya kufariki Abubakar ndo akaja kutawala Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu. Hapa ndio palipokuwa na historia ya mwaka mpya, mwaka huu wa Kiislamu. Umar alipokuja kidogo palikuwa na utulivu, kwa maana
Alikuwa ashatuliza hali ya hewa
Abubakar katuliza kwa asilimia kubwa hali ya hewa. Umar kaja kupokea. Wakati anapokea Umar, na ndo mtawala ambaye alikaa miaka mingi katika hawa makhalifa hawa.
kuliko wengine.
Umeshaona? Kwa hiyo wakati anaingia Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu na ule utulivu, aliweza kufanya tausia, kwa maana alitaka kutanua sasa wigo wa mji wa Kiislamu, dola ya Kiislamu. Kwa maana sasa akawa anafungua nchi mbalimbali, anapeleka watawala, analeta mifumo ya utawala sasa katika nchi, namna ya kukusanya hizo kharaji, namna ya watawala anafanya vipi, namna ya kurekodi mafaili, vitu vingi vikawa sasa vinaingia katika system sasa. Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu, dawawini zile kuandika, vitu vingi vilikuja katika kipindi cha Umar, utawala bora yani ulikuja pale sasa, ule wa rekodi na mapato yanaingia nini.
Umar bin Khattab.
Sasa katika moja ya challenge ambazo zilikuwa zimemkuta Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu ni namna ya kukeep rekodi. Hii imeingia lini, barua hii imetumwa lini, hii imefanya. Yani sasa miamala sasa ilikuwa inakuwa mingi.
Mingi sana.
Watu wakasema sasa tunafanyaje? Mmoja katika watawala wake nahisi ni Abu Musa al-Ash'ari kama sikosei.
Abu Musa al-Ash'ari.
Abu Musa al-Ash'ari, Umeona, akamwambia sisi tunakuandikia sana Umari barua, mwisho wa ripoti, lakini hazina rekodi hii ya ile ya lini. Ukija kuuliza labda hii ya lini ilikuwa vipi, ilikuwa vipi, inaonekana kwamba sasa hapa kuna mgongano. Tufanyeje ili na sisi tupate rekodi maalum? Tukisema bwana hii ilikuwa Safar tarehe fulani, tunaanzia hapa, hii ilikuwa mwaka fulani tarehe fulani. Kwa hiyo watu wakawa na rai nyingi sana. Mmoja katika rai akasema bwana bora tuanze kutoka alivyofariki Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wengine wakasema toka labda alivyopewa utume Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Wakati wa bai'at
Yani kila mtu anajaribu kuleta rai zake.
na mawazo yake.
Umeona? Rai nyingine ilikuja kutoka kwa Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu, anasema kwamba yeye ndo alitoa rai hii kwamba hebu tujalie toka alipohama Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio tuanze kuandika. Kwa hiyo kama ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amehama mpaka anafariki miaka 10, anakuja Abubakari 11 mpaka 13, Omar akaanza hapa kupokea. Kwa sasa anasema kwamba tuandike sisi kuanzia hapa. Kwa hiyo mwaka huu ambao Omar anachukua kalenda itakuwa ni mwaka wa 13 au 14. Kwa maana kwamba tutaihesabu miaka kuanzia Mtume sallallahu alaihi wasallam amehama. Lakini je, tunaanza kuhesabu kuanzia mwezi gani?
Kwa mwaka tayari ushapata.
Mwaka washapata kwamba tunaanza toka amefariki, toka amehama Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Maka kuja Madina.
Amehama Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Lakini tunaanzia mwezi upi ambao tunaofanya sasa huu ndio mwezi sahihi, mwezi wa kwanza?
Sahihi, mwezi wa kwanza maana
Je, tutahesabu mwezi wa Rabiul Awwal au tutahesabu mwezi mwingine? Na hapo pia hapa pakawa na kuna mzozo, kwa maana lakini wanasema constructive criticism, zile critics ambazo za kujenga.
kuna mzozo na za kujenga
Umeona kuna watu manake wao mara nyingi hawakubali kukosolewa. Lakini kukosolewa kumbe ndio njia bora ya kuja kujenga.
Kabisa, sahihi, sahihi.
Umeona? Kwa hiyo watu wajadiliane, wakosoane, lakini mwisho wa siku watoe hoja ambazo zinajenga ili kuna nini. Kwa hiyo baadhi ya watu wakasema bwana tuanze pale ambapo Rabiul Awwal mtume ndo mwenyewe alihama.
Jambo liende.
Wengine wakasema hapana, tuanze mwezi wa Ramadhani sababu ndio mwezi mtukufu.
Mwezi mtukufu
Wengine wakasema na rai ambayo ndio ilikuwa imekubaliwa zaidi, wakasema tuanze Muharram kwa sababu ndio tutakuwa tunamalizia tukio ambalo kubwa katika mwaka, tukio la Hija. Watu wanakutana, wanajadili, wanapanga kutoka katika miji tofauti, kutoka katika maeneo tofauti.
la Hija.
Baada ya pale tukiingia Muharram sasa tunakuwa tumeingia kama yameisha, kama vile ndio tumefunga mwaka sasa.
Na aslan ndo mambo yote yanakuwa kama yameisha vile. Maanake saumu, swala, zaka,
Saumu, swala, zaka, vyote basi tuanzie hapa sasa. Tukimaliza hapa Dhulhijja, tukiingia kwenye Muharram, tupange hivyo kwamba ndio utakuwa mwaka mpya ambao tunahesabu kwamba mwaka umeingia. Kwa hiyo wakakaa wakajadiliana, wakapitisha hivyo, ndio ukawa mwanzo wa mwaka mpya wa Kiislamu, ukawa umeanzia katika Shahrullahi Al-Muharram, na ndio shahri ambayo ukiangalia katika miezi yote Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi Mtume anasema kwamba katika miezi ambayo kwa maana kwamba Mungu ameijalia kuwa ni miezi bora, shahrullahi almuharram.
Al-Muharram.
Yani huu mwezi Mwenyezi Mungu mwenyewe amefanyia idhafa, ni shahrullahi almuharram. Umeshaona, ni mwezi wa Mwenyezi Mungu wa Muharram, ambao wanasema watu kwamba ni sunna kufunga mwezi wa Muharram. Yani
Kufunga kamili siku 30 au kufunga vipi?
yamesema tu kwamba ni mwezi ambao kwa maana kwamba una fadhila au ni sunna kufunga shahrullah almuharram. Hajaainisha ni siku 30, hajaainisha ni siku 10, hajaainisha ni siku 15, ni siku 3 au zile siku 2 kama hivi. Lakini zipo hadithi zinazosema kwamba sijamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akifunga baada ya mwezi wa Ramadhani kama kwa siku nyingi kama anavyofunga mwezi wa Shaabani. Kwa pamoja na kwamba ni mwezi wa kufunga, umeshaona, lakini haujavuka mwezi wa Shaabani kwa kauli ambazo mke wa Mtume alikuwa amezungumza kwamba sijamuona Mtume akifunga siku nyingi zaidi kama vile mwezi wa Ramadhani kuliko anavyofunga Shaabani. Lakini watu hapo wanasema kwamba yawezekana kwamba yeye hajamuona tu, lakini Mtume katika mwezi wa Ramadhani, mwezi wa Muharram alikuwa amefunga. Kwa hiyo ni sunna kufunga, angalau haijaainishwa ni siku ngapi, lakini zipo siku ambazo zimeainishwa kama kawaida, Jumatatu na Alhamisi, zile siku ambazo za mwezi 13, 14, 15, lakini kama hii ambayo ipo katika ambayo tunakwenda nayo sasa hivi, somu ya Ashura, ambayo wapo wanaofunga mwezi 9 na 10, wapo wanaofunga 10 na 11, wapo wanaofunga 9, 10 na 11.
Siku nyeupe. Siku 10 na siku ya 12, 13, 14 ndio umesema.
12, 13, 12, 13, 14, 15. Hizi ni siku ambazo zile ayyamul bidh za katika kila mwezi.
Kwa nini hizi siku kwa nini zimeitwa hivyo Yaumul Bidh?
Wanasema mwezi unakuwa unang'aa.
Ah, okay.
Mwezi unang'aa sana. Mwezi 13, 14, 15 nadhani. Katika kila mwezi wanaweza ukafunga hizo thalathat ayyam min kulli shahr.
Allahu akbar. Naam, hiyo ni historia ya kalenda ya Hijra kwa ufupi kabisa. Shekhe, nadhani kwa uchache wakati tunamalizia kipindi chetu ndani ya mwezi huu ambao ndo unakuwa unaanza sasa, huu ndo ambao tumesema kwamba kuna tukio hilo la Muharram, umesema kuna tukio la Ashura, sio?
Muharram.
Ile tukio limekuwa lina ukakasi mwingi. Kwa uchache tu, una maneno yapi ya kusema kwa Waislamu ambao muda huu watakuwa wako wanakutazama?
Alhamdulillah, nilipata kulizungumza tukio hili katika juma iliyopita. Mahma yakun, kama leo ni 3, 4, tategemea na mwandamo. Yaumu Ashura kama ilivyoitwa Ashura, kwa maana ni siku ya 10 min al-ashara, kama unavyohesabu Kiarabu 1, 2, 3 mpaka 10. Hii ya Ashura ni siku ya 10. Yaumu Ashura ni siku ambayo kwa ripoti zilizokuja au mapokezi ni kwa maana siku ambayo Mtume Musa alayhi salam ndio siku ambayo aliokolewa katika vile vikwazo na ambavyo alikuwa navyo kwa Firaun. Kwa hiyo ni sunna kufunga kama ambavyo tumezungumza kwamba walikuwa wanafunga, Mtume aliwakuta kule Mayahudi wanafunga, akaliuliza, wakamwambia kwamba hii ni siku ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam Mtume Musa amefanya nini? Ameokolewa. Kwa hiyo sisi tunafunga kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam naye akawaambia watu wake kwamba wafunge kwa sababu wao wako karibu zaidi na Musa kuliko hata wao wengine.
Kuliko Mayahudi.
Kwa hiyo isipokuwa wanafunga huku wakiwa wanatofautiana kidogo na wale, kwa maana kwa kufunga siku kabla yao au siku baada yao. Kwa maana unaweza ukafunga 10 na 11 au ukafunga 10 na 9. Angalau Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba kama nikiwepo mimi mwaka unaofuata mimi nitafunga 9 na 10. Na wanasema kwamba katika fadhila zake inafuta madhambi ya mwaka mzima. Lakini sasa labda la kusisitiza, watu wengi wanaichukua Ashura katika mitazamo mingine.
Sahihi.
Tunauona ulimwengu tuliokuwa nao. Yani ulimwengu tuliokuwa nao, ikifika siku ya Ashura kuna mapote karibu kama matatu. Pote la kwanza, kundi la kwanza linajua kwamba hii ni siku kama tulivyozungumza, siku ambayo Musa ameokolewa, nitafunga mimi mwezi 9 na mwezi 10, au 9, 10 na 11, au 10 na 11. Yani aina tatu, ima 10 na 11, au 9 na 10, au 9, 10 na 11. Kwa hiyo hawa wa kwanza wanaojua kwamba ni saumu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumwokoa mtume wake. Hawa wako sahihi. Grupu la pili wamebadilisha hii siku ya Ashura kuifanya kwamba ni siku ambayo aliouliwa Imam Hussein.
Na hawa ni madhehebu ambayo ipo ya Mashia ambao wanafanya mambo ambayo hayapo katika dini.
Shia.
Ukiangalia ni wanaichukulia siku ya huzni, wanajipiga makofi, unaona wanajipiga mpaka wanajipasua, wanajichapa bakora, wanajiunguza na moto, yani kuonyesha kwamba tunamsapoti Imam Huseini, tunahuzunika kwamba siku hii ndio siku alofariki Imam Huseini, ambapo tunawaona na tutawaona tukizingatia, tukiwaangalia utawaona wanakuwa na maandamano kabisa katika siku hiyo, si hapa tu kwetu bali ulimwengu mzima ambao wanawasapoti, ambao wapo Mashia wanakuwa wanafanya vitu hivi ambavyo sio vitu sahihi.
Karibia dunia nzima. Sio sahihi kabisa.
Lakini wapo wengine wanaokwenda kinyume sasa, wanapingana na wale Mashia au wanaitwa Nasiba, kwa maana kwamba wale si wanahuzunika, sisi leo tunafurahi.
Wao wanafurahi kufa kwa Hussein.
Yani kwa maana kwamba tunafurahi, tunawapinga wale Mashia, kwa maana sasa wanakuwa sasa kama vile wanafanya kama sikukuu, wanapaka rangi, wanapaka hina, wanapendeza, wanavaa, yani wanakuwa sasa wako zaidi kuonyesha kama vile leo ni siku ya furaha, kama sikukuu fulani.
Sikukuu leo. Allahu musta'an.
Sasa haya mapote mawili haya ya mwisho niliyoeleza yote hayako sahihi. Kwa hiyo tujitahidi kufahamu na tuwafikishie wenzetu wale wanaoona, wafikishie wenzao kuonyesha kwamba siku hii ya Ashura tunatakiwa sisi tufunge, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya 10 na 11 au 9 na 10 au 9 na 10 na 11 kwa ajili hiyo. Kwa hiyo tusiende katika pote lile la huzuni na wala tusiende katika pote ile ambalo kwamba linakuwa ni siku yao ya furaha moja kwa moja mpaka kuwadhihaki wale wengine. Kwa haya machache nadhani itakuwa nimetosha.
Kabisa. Umeeleweka kabisa Shekhe, shukran sana Shekhe Ali Kibabu. Katika kipindi hiki tumeweza kuongea mambo mengi sana na nina imani watazamaji watakuwa wamenufaika kwa upana mkubwa kabisa. Allah akutunze na elimu yako insha Allah iwe yenye manufaa hapa duniani na kesho akhera kwa umma huu wa Kiislamu biidhnillah. Mtazamaji wa Africa TV2, kipindi kilikuwa ni Mwanzo Mpya, kipindi ambacho kilimekuletea series tofauti tofauti au episode tofauti tofauti zikiwa zinazungumzia hijra ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, safari yake alipotoka katika mji wa Makkatul Mukarrama mpaka Madinatul Munawwara, na hapo katikati masekeseke aliyoyapata, lakini mafunzo na mazingatio ambayo tuliyapata katika safari hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam au kuhama huku kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Maka kwenda Madinatul Munawwara, na imani umenufaika vilivyo vile ambavyo inatakiwa kunufaika, na mengine katika kuongoka tunamwachia Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi hatukuwa isipokuwa ni wale ambao tunatakiwa kufikisha. Jina langu ni Sanguchuke, nilikuwa na Sheikh Ali Kibabu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Anayepanga Jalali, hali yangu na ijali, hata kama sina mali, Mola wangu habagui. Anayepanga Jalali, hali yangu na ijali.